Naibu wa kwanza wa mwenyekiti wa kamati ya Olimpiki humu nchini Shadrack Maluki amesema kuwa watakisaidia kikamilifu kikosi cha Kenya cha voleboli ya ufuoni kinapojiandaa kushiriki mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 18 hadi 24 mwezi Juni nchini Morocco. Maluki alitoa hakikisho hilo kwenye siku ya pili ya mashindano ya voleboli ya ufuoni katika uwanja wa chuo kikuu cha Strathmore.
Akizungumza kwenye siku ya pili ya mashindano ya voliboli ya ufuoni yaliyoandaliwa katika uwanja wa chuo kikuu cha Strathmore mjini Nairobi, Maluki alitaja kuwa mchezo huo umeimarika humu nchini na kamati ya Olimpiki kwa ushirikiano na serikali watahakikisha kuwa wanakuza mchezo huo kwenye maeneo tofauti kote nchini.
The players are really doing their best. They are very good players here today, and we believe from what we have seen, beach volleyball will be represented in the Paris Olympics for Team Kenya.
Naibu huyo wa kinara wa NOC aliongeza kuwa mwaka huu Kenya itatuma kikosi thabiti kitakachozoa medali nyingi jijini Paris.
We are a sports loving nation. We love sports, and we have a team that has been put together by the National Olympic Committee to represent our country. So I want to tell Kenyans to continue praying for all of us and to come in big numbers to Paris. Come to Paris and cheer our own.
Mashindano ya voliboli ya ufuoni katika uwanja wa chuo kikuu cha Strathmore yalitumiwa na wachezaji kuwania alama na nafasi ya kujumuishwa kwenye timu ya taifa.
This time we are hoping that both the men and women can actually qualify and go ahead and represent us very ably in the Olympics. One good thing with the beach volleyball is that it's easy to start. Institutions have come up and within a few days they are able to get the facilities.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.